Sasa mmeleta shida katika hiki kijiji.
Tusaidie, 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 tusaidie.
Na nataka niwaambie hamtatoka salama katika hiki kijiji.
Mdogo wangu, yani aliyotokea basi tu yani.
Na dada hapo inabidi tuyaache tu.
Hatuwezi kuacha, kijiji kitaangamia. Yaani kuna ulazima wa kuongeza nguvu na kufanya zoezi ili tuweze kupambana na hiki kiumbe.
Dada, tutafanyaje?
Haina jinsi, la sivyo hatutaweza kabisa.
Nimekuwa mjini zangu, nimekuwa na biashara la kuuza dagaa. Fadhali.
Ila haya maisha, unapata mazao, unanywea pombe. Sasa hivi ndo hivi sasa, naanza tena kupiga kazi. Kazi za shamba ni ngumu sasa hivi. Haki ya Mungu, Nikipata mazao yangu nayatunza, sinywei tena pombe. Kumbe maporomoko ya maji yameniharibia hivi mpunga wangu. Nilikuwa nadanganya danganya niko safari wakati niko kilabuni. Angalia nao wachungaji walikuwa wananilishia tu, ila uko vizuri. Yaani kama mipombe kilabuni watanikoma hapa hapa, lazima ninese na mibia mishumaa. Nikiona kabisa sasa nimepungukiwa na nesa na migongo. La, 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 la. Yaani hapa hapa nikitoa junia 10 nyumbani nawaambia ni nne. Nne, nne, nne. Ah, pasu nitawaambia tano. Sielewi. Kama maluelue ya pombe nilizokunywa jana ndo hivi. Nasikia fe, fe. Kuna nini?
We Jimmy. Jimmy.
Najua sister.
Unacheza tu nyumbani hamna kuni. Hebu nenda katafute kuni.
We. Nani anakubali kwenda kuliwa na zimu? Stori kubwa iliyo hapa kijijini, zimu linakula watu.
Mwanaume mzima unaogopa kuliwa na zimu?
Kama uko nenda ukatafute wewe mwenyewe.
Haya, mwogopa zimu.
Nani amefanya maajabu kama haya katika kijiji hiki? Angalia sasa. Nani anafika mgeni unaanza kumuonyesha siri za kijiji. Angalia anayotukuta sasa. Yaani hili swala niende kwa mwenyekiti nikamuulize kabisa. Jamani, tunaisha kijiji hiki.
Niliwaambia, angalieni sasa, mmeleta shida katika hiki kijiji.
Tusaidie, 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 tusaidie.
Na nataka niwaambie hamtatoka salama katika hiki kijiji.
Karibu.
Mwenyekiti, yani umetulia tu hapa nyumbani kwako, haujui cha kutafakari, haujui kwamba kijiji kipo kwenye matatizo makubwa sana. Kijiji chetu cha Kijiengeje kipo kwenye matatizo makubwa sana, kwa sababu kuna ugeni umetoka huko mjini umefikia kwa mzee Masengere, yani umekuwa kikwazo kabisa kwenye kijiji chetu. Ni nini hiki unachofanya mwenyekiti?
Tuliza kwanza jijana Gasipa, nilikuwa bado sijajua kwamba kijiji chetu kilishaingiliwa na kitu.
Natamani hata ningepewa mimi huu mwenyekiti kabisa.
Si unajua tena, una uwezo tu unakaa, kumbe ulishaingiliwa na kitu. Ila nitalishughulikia.
Ina maana mwenyekiti, unataka kuniambia kwamba kila mgeni akija humu wewe haujui, na hawa wageni ambao wamefikia kwa mzee Masengere hauna taarifa nao? Na kwa nini ile nyumba mliiweka kama banda la mbuzi, haina kufuli wala viro?
Tuliza kazi pa kwanza, nilishakwambia yule mzee Masengere, mimi nitatuma taarifa tuje tuyaongelee yale ambayo tatizo ambayo lilitokea kule.
Mwenyekiti, kwa hali mimi ninavyoona, labda wewe kwa kuwa ndugu zako hawashambuliwi na haya majanga yanayojitokeza, utaongoza mbuzi na ng'ombe. Kijiji hiki cha Kijiengeje itabaki miti tu, na wewe utakuja upitiwe. Nimemaliza.
Jamani, sikilizeni niwaambie, inabidi tutoroke katika hiki kijiji.
Wewe unapita wapi? Wewe changamka, mimi hapana.
Hivi nyewe mnajua ni rahisi kutoka kwenye hiki kijiji?
Siji tena mimi kijijini kwenu. Yaani huko mchawi leo ni vipi? Huko kabisa mnakela. Ndio.
Unakutania
bwana. Ah bwana, ndio mniona kweli.
Kumbe ni mwoga hivi.
Hapana. Mimi babe. Unaogopa wapi wewe? Mimi.
Si umekimbia kabisa wewe.
Mimi. Mimi ni mbabe. Nimepita mpaka kule nikasikia ila hapo. Nikasema we siendelei.
Nasikia story cha kufanya hapa, twendeni tu kwa mjomba.
We, kwa mjomba tena. Basi sawa, twendeni, mimi nafikiria.
Lakini jamani, huyu nani alikuambia tuje?
Maisha jamani, hali kweli kweli. Ni mpaka wanaume tunasenya kuni. Sio Mungu atusaidie sana. Tutoboe na sisi.